Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Taarifa ya masikitiko makubwa ambayo imeweza kutufikia na imekuwa pigo sana kwa vyombo vya habari hapa nchini Tanzania ni juu ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari wa Radio 1, ITV, idhaa ya Kiswahili ya DW, lakini pia bila kusahau Radio 5 ya mkoani Arusha na mwenyekiti wa Arusha Press Club Bwana Charles Ole Ngereza, ambapo amefariki dunia. Bwana Charles Ole Ngereza alizaliwa mwaka 1974 na amefariki mwaka huu 2019. Hivyo Kismaty TV tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa sana, na tunatoa pole kwa familia Ngereza na wanahabari wote wote duniani pamoja na wote walioguswa na msiba huu. Mungu awape uvumilivu katika kipindi hichi kigumu cha majonzi. Na Kismaty TV Online moja kwa moja basi tuliweza kuzungumza na mdogo wake Bwana Charles Ole Ngereza ambaye amefariki dunia, ili aweze kutuelezea au kuthibitisha juu ya kifo cha kaka yake. Na haya ndio yalikuwa mazungumzo hayo.
Asante sana. Mimi naitwa Ngereza, ni mdogo wake Charles Ngereza ambaye kwa sasa amefariki. Kwa kifupi tu ni kwamba tumempoteza Charles Ngereza, tumempoteza kaka yetu ambaye alikuwa kwenye tasnia ya habari. Tumesikitika mno, na kabla ya kifo kumkuta, marehemu alikuwa akitibiwa India na baadaye akarudishwa Tanzania ambako ndiko kifo chake kimekuja kumkutia hapa. Kwa hivyo hivi sasa tunajiandaa na taratibu za mazishi ambako atazikwa siku ya Jumatano katika nyumbani kwake hapa kwa Mrefu, na ibada itaanzia St. James Anglican Church na baadaye mazishi yatakuja kufanyika huko nyumbani.
Na marehemu enzi za uhai wake kwenye tasnia ya habari, alianza kazi hii ya habari mwaka gani?
Sikumbuki hasa, lakini kwenye miaka ya 2003, 2004 ndio alikuwa ameanza na Radio 5. Miaka hiyo ndio nakumbuka sana pale, lakini inaweza ikawa nyuma kidogo. Baadaye akafanya ITV na Radio 1, na mwisho kabisa alikuwa akifanya kazi zake na DW. Kwa hiyo idhaa ya Kiswahili Ujerumani ndio ambapo ilikuwa ni sehemu yake ya mwisho kabla ya kutoweka kwa uhai wake. Ni kwamba ni pigo kwa familia, lakini pia ni pigo kwa watu ambao, kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye alipenda sana kuandika habari zaidi ya kuhusu wanawake na watoto, kuhusu jamii za Kimasai. Alipenda sana kuandika habari ambazo zilikuwa zikiwatetea watu wanyonge pale ambapo waliona kwamba wanaweza kuwa wanaonewa kwa namna moja ama nyingine.
Na marehemu alikuwa ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Marehemu alikuwa ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watano, kwa maana yeye amezaliwa kwenye familia ya Kimasai, kwenye boma la Kimasai, lakini kwa upande wa mama tuko watano. Haya, asante sana Kismaty TV, shukuru kwa kuwabahisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tutoe pole sana kwa familia ya Bwana Ngereza na familia ya wanahabari na wote walioguswa na msiba huo. Kwa taarifa mbalimbali basi zidi kusubscribe na zidi kutufuatilia kwa ajili ya kupata story na update mbalimbali. Hii ni Kismaty TV Online. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.